Bonyeza subscribe kupata habari mpya muda wote, na bonyeza hapa kupata notification. Usipitwe.
Umemtumia mtoto wako ambaye ni Cookie. Kwa nini akawa Cookie na kuwa mtoto mwingine? Kwa sababu kuna watoto wengi pia. Cookie ana nini cha ziada ambacho ulikiona mpaka kuamua kumtumia kwenye movie hii?
Okay, kikubwa ni kwamba nilihitaji kupata feelings za kutoka moyoni kabisa kwamba hichi ninachokifanya kinatoka moyoni. Kwa hiyo nikaona mtu ambaye ataweza kunisogezea hizi feelings kwa haraka ni mtoto wangu, kwa sababu yeye ndo aliyesababisha mimi kufanya hii kazi ya mama. Kwa hiyo nikasema kwa kuwa ameshakuwa sasa na ana uwezo wa kuongea na kufanya kile ambacho mimi nitamtuma, basi nikasema nimtumie yeye.
Ilikuchukua muda gani kumconvince baba yake mpaka kukubali wewe kufanya naye movie?
Haikuchukua muda mrefu, japokuwa babake amekuwa ni mtu wa kusema kwamba tumwache mtoto tusimuingize kwenye kipaji chochote, kwa sababu anaamini na yeye atakuwa na ndoto zake. Lakini mimi nilimuomba kama mzazi kwamba aniruhusu na mimi nimtumie tu kwa kipande hiki ili kufikisha feelings zangu kwa Watanzania. Kwa hiyo hakuwa na kipingamizi.
Kumekuwa pia kuna trend kubwa ya mastaa kusema kwamba hawapendi watoto wao waweze kuingia kwenye yale ambayo wanayafanya wao. Kama ni mwimbaji hataki mwanae aimbe. Na kwako kama Cookie ana kipaji cha kuigiza, utamruhusu aendelee afanye uigizaji?
Siwezi kusema nitamruhusu au nitamkataza. Ndio maana nikasema kwamba mimi na baba yake tumeweka kwamba Cookie kama Cookie atakuwa na ndoto zake. Kwa hiyo tutasapoti ndoto za kwake. Yeye ndo atatutambulisha sisi kwamba ndoto yangu ni hii. Anaweza akaamka akasema yeye anataka kucheza mpira. Kwa hiyo tutamsupport kama mcheza mpira. Kwa hiyo hatuwezi kumchagulia ndoto yake. Mtoto kama mtoto ana ndoto yake.
Ni scene ipi kwenye movie ambayo unaona kabisa ili reflect maisha yako kipindi ambapo uko na mama yako, au kama ushaipata historia kidogo? Ni scene ipi ambayo imereflect maisha yako kabisa kwenye movie ambayo umeicheza?
By the way, mimi na mama yangu hatukubahatika kukaa kwa muda mrefu. Mamangu alifariki nikiwa mdogo sana. Lakini sini ambayo nimepata zile feelings za ukweli kabisa ni sini ambayo Cookie alikuwa akiumwa usiku, then mimi nikaonekana kama nikimsponge. Hayo yamekuwa ni maisha ya kawaida kwa sababu almost kwa 2 years ambayo Cookie mpaka sasa hivi amefika, imekuwa ni maisha ambayo tuna uwezo wa kuyapitia ndani ya mwezi au miezi miwili. Unajua mtoto kila siku lazima apitie hizo nani. Kwa hiyo mwanzo wakati nimemzaa nilikuwa ni mtu ambaye nashtuka kabisa nikifika usiku wa kinini, namwambia babake twende hospitali tufanye hivi tufanye hivi. Mamangu mkubwa anamchukua anamsponge, au bibi yake Cookie anamchukua anamsponge, au anafanya hivi, then inapita. Kwa hiyo kilipotokea kitendo cha mimi kufanya kile kitu katika movie, nilifeel like kwamba niko katika reality.
Okay, kumeonekana pia kuyumba kwa soko la filamu nchini kutokana na masuala ya mauzo na vitu kama hivyo. Uliingia, ilikuwaje mpaka ukapata msukumo wewe kuweka milioni 12 zako kwenye filamu hii hapa?
Okay, kama nilivyoongea mwanzo, lengo na dhumuni sikuwa kama mfanyabiashara. Hapo nilibadilika kidogo kama unavyojua, kwanzia nimejifungua Cookie, ni mtu ambaye sijarudi kufanya zile movie zetu za sitting room. Kwa hiyo nikasema kwamba nije tofauti, pia nifikishe ujumbe, pia niache kumbukumbu kwa Watanzania kwamba nilifanya kitu fulani, kwa sababu naamini kama Mungu akipenda, nikitangulia mimi, mwanangu akiwepo, basi atasema mama alifanya kitu fulani. Na hata katika kumbukumbu ya Watanzania itabaki kwamba kuna movie inaitwa Mama Alifanya Aunty. Na hakuna watu ambao mimi nawathamini au nawaona kwamba wana mchango mkubwa katika maisha yetu kama wanawake. Kwa hiyo mimi mwanamke akiappreciate kitu ambacho nimefanya huwa nafarijika. Kwa hiyo ndio maana sikuwa na uoga wa kuingiza hela yangu, ili mradi tu yule mwanamke, yule mwanamama, yule mtoto ambaye ni wa kike haje kuona thamani yake kupitia kazi ambayo nimeifanya mimi.
WCB ni family na wana mchango gani labda kwenye mpaka kukamilika kwa movie hii ya Mama kutoka kwako?
WCB kama WCB wana mchango mkubwa. Kwanza kabisa, mchango wa kwanza ni huo, kwa sababu bila Moses nisingekuwa na Cookie. Kwa hiyo huo mchango mkubwa sana, walijitahidi wakanipa kizazi, nikawa mzazi na nikaona feelings za kuwa mama. So tukaanzia hapo. Lakini ukiacha yote hiyo, ni watu ambao wamekuwa wakinisupport kwa njia moja au nyingine, na mpaka sasa hivi ni watu ambao wako nyuma yangu Wakifanya lile ambalo mimi nikiwaomba wafanye ili kuhakikisha kazi inaenda na kila mwanamke au kila mwanamama inamfikia na kufeel kwamba tumefanya kwa ajili ya mama. So wananipa support kubwa sana, siwezi kusema uongo.
Okay, baada ya msiba wa Agnes Masogange kumekuwa kuna drama fulani hivi ambazo zinaendelea kwenye mitandao ya kijamii zikihusu waigizaji wawili wa filamu nchini, Rammy Galis pamoja na Irene Paul. Wewe hili ulilipokeaje na unalizungumziaje pia?
No comment.
Bonyeza subscribe kupata habari mpya muda wote na bonyeza hapa kupata notification. Usipitwe.